Maji mara moja kwa wiki baada ya kuwekewa hili bomba kubwa. Lingine ambalo naomba nilizungumzie
Jamaa, nafikiri mnanielewa. Mama anasema amepata mara moja kwa
wiki,
sisi kama serikali hatuwezi kuwa tunajitekenya na kucheka wenyewe. Kaza kutekenywa atafanya mwingine na kucheka afanye mwingine, lakini hatuwezi kuja hapa kuanza kujitekenya alafu tunacheka wenyewe kwamba miradi imeimarishwa. Never. Hatuwezi kufanya mchezo huo. Mmenielewa eh?
nalishukuru hilo. Lingine ni kwamba ni miaka 3 hatukuwahi kupata maji, lakini kila mwezi bili ilikuwa inakuja. Mara ya mwisho tulikuwa na kikao pale serikali za mtaa, nikalizungumzia hili, lakini bado wakaendelea kuleta bili. Safari hii wakawa wanaleta bili yenye kusoma 00. Sasa nangojea niletewe bili ya mwezi huu, hatujapata bado. Lakini ile bili ya shilingi 73,000 hiyo italipwalipwaje? Ile bili ya maji hewa ambayo nilikuwa naletewa mimi, nakumbuka mara ya mwisho kupata maji nilikuwa nadai shilingi 4,200. Mimi nilikuwa sidaiwi, lakini baada ya hapo, baada ya maji kukatika, nimekuwa nikiletewa bili mpaka imefika shilingi 73,000 na hela kadhaa juu yake. Hiyo bili nitailipa au itakuwaje? Yangu ni hayo, mheshimiwa.
Meneja, hebu njoo mtu wa DAWASA. Toa maelezo na wewe hapa. Meneja wa kanda hapa yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea haya aliyoyazungumza mama. Ni kweli anavyosema kwamba tunagawa maji mara moja kwa wiki. Kweli toka mradi ulipokamilika tunagawa maji siku ya Jumanne.
Sasa mbona mjaniambia kwenye taarifa yenu kwamba mnagawa mara nne?
Nimesoma kwenye taarifa kwamba no, mara moja kwa wiki kila siku ya Jumanne.
Leo ni mgao.
Leo ni mgao. Yeah. Kwa sababu bado tunaendelea, imo kwenye taarifa mheshimiwa.
Imo kwenye taarifa hii?
Kwa sababu bado tunaendelea kukagua mradi. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani itatengenezwa sasa ratiba maalum ambayo pia tutawasilisha kwao kila mmoja aweze kufahamu.
Achukua mawasiliano ya huyu mama, angalia jambo lake analolalamikia, then see how to solve hiyo shilingi 73,000.
Nimepokea.
Unajua 73,000 kwa mtu wa kawaida ni pesa kubwa, ni pesa ndogo, mwingine kubwa sana.
Ni kweli mheshimiwa.
Sasa wewe ukiona vipi una solve wewe mwenyewe kwa kuilipa hiyo pesa, kumaliza makelele.
Nimepokea kiongozi. Nimepokea kiongozi.
Hayo makelele yapo.
Yeah.
Huyu ni mwananchi mmoja, lakini wapo wananchi wengi ambao tukisema tuwakaribisha hapa wana malalamiko. Mwingine naye amenyoosha mkono kule, sijui naye anataka kusema nini. Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Haya, wote wanaenda kasolve mambo yao. Huyu atasolve. Sawa sawa? Haya, yule naye kamsikilize, maliza jambo lake.
Sawa. Asante.
Kumbuka uliingilia kati ukatoa nafasi kuwasikiliza. Mmoja wapo ni wananchi hao ambao kimsingi siku hiyo ndio ilipotoka maelekezo kwamba iwepo miradi miwili. Mradi mmoja ni wa tenki ya bomba la inchi 16 ambao mradi ule umekamilika Kwembe eneo la Babu. Kwa eneo lile mpaka sasa hivi wanapata huduma vizuri ya maji. Mradi mwingine wa kilomita 3.2 ambao ni wa inchi 8 ambao ndio huu hapa. Wananchi wangu kama ulivyoona hapa sasa wanapata maji. Kiuhalisia katika moja ya mambo ambayo yanatupa shida katika maeneo haya pamoja na changamoto hizo nazo, moja kubwa ilikuwa ni maji. Lakini kama ulivyoona mitaa yangu minne inaenda kunufaika moja kwa moja, kwa maana Kwembe, Mjeteni, Mpakani, mitaa mitano, Kingazi pamoja na Kingazi B. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambayo unaendelea kuleta pesa za miradi katika maeneo yetu, na kimsingi mpaka sasa hivi miradi ya maji katika kata yangu inaenda vizuri, ikiwa ni pamoja na mradi mkubwa ambao unaendelea Kingazi A eneo la Bangura ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 42, na sasa hivi kazi inaenda vizuri. Nadhani DAWASA wataeleza wamefikia asilimia ngapi, lakini kazi inaenda vizuri na adha ya maji sasa imepungua. Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa, karibu sasa uzungumze na wananchi.
Haya, mwenyekiti wa mtaa Kingazi yuko wapi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nikupongeze kwa kusimamia miradi hii na niwapongeze sana pia wananchi, lakini kwa sekta ya maji, mtu wa DAWASA huko hapa bado sijaridhika sana, bado sijaridhika sana. Kwa hiyo I have no comment Kwa leo bado sijaridhika sana kwa sababu ya mambo kadhaa. Hiki mlichonionyesha hapa bado ni kitu kidogo sana kwa mkuu wa mkoa kuja kupei kata, sio hapo, bado ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo hii message yangu ipokee, bado sijaridhishwa. Yaani haiwezekani nije niangalie modo ya mwananchi mmoja namna flow ya maji inavyofanya, alafu nikahitimisha kwamba pana safi kabisa huduma za maji. That's not true. Hilo siwezi kuliaccept. Kwa hiyo mkajipange upya. Nahitaji taarifa in detail kuhusu coverage ya hii miradi kwa wananchi. Bomba moja hata mwenyekiti wa mtaa bado sio hadhi yake, labda mwenyekiti wa jumuiya nayo sio hadhi yake. Mimi nahitaji watu wengi wanaoweza kusema wamenufaika na miradi hii. Ni kweli kwamba booster imefungwa, lakini naona kabisa makelele bado ni makubwa kwenye huduma ya maji. Leo pale kuna mwananchi analalamika bomba limepasuka miezi, maji yana flow. Kwa hiyo nasema leo nahitimisha kwamba I have no comments. Sina nachoweza comment sana kuhusiana na sekta ya maji. Lakini jambo la pili, upo hapa kumwakilisha meneja. Sasa hivi kumeibuka na wimbi kubwa la wizi wa mita. Kuna baadhi hapo nyuma vijana walijiibua kuiba sana transformer. Wanashusha transformer, wanaiba kopa, wanaiba mafuta yake. Lakini leo mnaweza mkawa msikii. Sio kwa sababu uwezo umeenda likizo, ni kwa sababu akili ya kudhibiti imeimarishwa. Kwa hiyo peleka message pia kwa meneja. Mpaka leo nimeambiwa kuna zaidi ya mita 900 zimeibiwa. Hawa vijana wanaoiba hizi mita wako kwenye mitaa yetu. Kama mita anauza zitapatikana zilipo, na kama imeshindikana, tuna njia maalum kabisa ya kuhakikisha hiyo tabia haiibuki tena. Hiyo ndio kazi tunayoifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Haiwezekani mita zifungwe, kibaka aje achukue, halafu kibaka huyo tumchekee kwenye mitaa yetu. Kunahitaji a good model and a good approach ambayo mnaiandaa ninyi watu wa DAWASA kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, kutokomeza kabisa wanaoitwa wezi wa mita. Wakati ma transformer yanaibwa, tulivyokamata watu wachache waliokuwa wanaiba mafuta, wachache walikunywa mafuta mpaka washibe. Na wapo watu walioibua kwamba huo ni uonezi na ni kinyume cha haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu ianze pale anaposhusha transformer yetu. Na kwa hiyo hata kwenye mita nako itakuwa ni hivyo hivyo. Lazima wapate kipondo cha kutosha, waonywe kiasi cha kutosha, ili hali hii isiweze kujirudia. Kwa jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Rais anawekeza sana kwenye miradi ya maji. Kwa Dar es Salaam peke yake tuna miradi mingi sana ambayo inakuja hapa. Kwa watu wa DAWASA, nahitaji muandae ziara kubwa, tueleze wananchi kuhusu kazi zinazofanywa na Rais, lakini kupitia pia miradi ambayo inatekelezwa. Ila kwa hiki cha leo, hiki hakijawa accepted. Hata ninyi wenyewe mko organized, yani inaonekana kama kuna kausanii, mko organized. I mean mko disorganized. Hamko organized. Kwa hiyo kama kweli mko organized, maana tungeweza kuona kitu kikubwa ambacho ni kizuri kimeandaliwa ili wananchi wangu waweze kunufaika. Lakini tungeweza kuta wananchi wengi wanaotamani kusema kuhusu namna mradi ulivyowanufaisha. Kwa hiki mlichonionyesha leo, nahitimisha kwamba I have no any comments on this. Baada ya hapo tutakuja tena kuendelea namna gani ya kufanya.